Everybody, my name is Harry Jenga. Welcome to Salasya TV, and beside me we are here with the legend himself, Timmy, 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 Timmy TDat. How are you?
Yeah, niko poa sana manze.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Actually, this is the first time I'm actually meeting you, seeing you. Actually.
Mi mwenyewe it is my first time also meeting you. Ah, cheki sasa ndo nimenotice ni yule girl dem alikuwa anabonga kwa nini, si ndio? Kwa Insta pale ulikuwa unatangaza hapa. This is the biggest, the baddest, the most anticipated event of the year. Si ni wewe?
Yeah, it's me.
Ah, congratulations. Cheki.
Thank you.
Umeona niko rada?
Yeah, uko rada mbaya.
Pole, nitachukua hii interview yako. Hebu endelea.
It's okay. Of course, you are from performing the new year, the highly anticipated event.
Yeah, of course.
How was it?
I mean bamba, yani sikuwa na expect itakuwa hivyo. Mimi nilikuwa najua tu ndakuja tapiga show ya kawaida, ni kazi, nipige ganji yangu ni left.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We ile mapenzi iko hapo.
Mm-hmm.
Alalalala. Mimi yani imefanya kesho ndarudi na naweza taka kurudi tena na naweza taka kurudi tena na hiyo love ndio yufanya tuna yani you tuweka hiyo love ya ukweli ya wasee.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So imenibamba mbaya sana.
Mm-hmm.
Yeah, alafu big up pia kwa Mwesh mwenyewe kwa kuorganize kitu kama hii sababu apart from sisi kufurahi na kujengua maganji zetu na kupiga kazi, hii yuko ni connection one on one na wasee.
Yeah. Mm-hmm.
So pia si take hiyo platform for granted, nafurahi sana and I'm looking forward kwa vitu kama hizo kibao.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Yeah.
And of course, tomorrow we have our semi-finals here at KMTC Shianda.
Mm. Yeah. Yeah.
Will you be there?
Hapa kwa Sianda.
Mm-hmm.
Mimi ni mtu napenda Sianda mbaya.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hapa KMTC kesho lazima nikuje kwa hii finali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii ilikuwa warm up.
Mm-hmm.
Kesho singoje uone ni mchana.
Mm-hmm.
Hatari.
Utachemsha.
Ah, utakaa kesho?
Of course.
Utavaje? Hapo sawa. So kesho itakuwa noma manze.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh.
And of course pale kwa ground nimesikia ukisema like you've left your other event that you're supposed to perform at US, then you chose to be here.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Maybe what was the reason?
So kitu ya kwanza unajua mi ni msee napenda kurepresent mtaani na niko na ngoma inaitwa Sabuni, mi hupiga tona mtaani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu hii kitu ili resonate na mimi and then kwanza mwenye ameorganize pia naona ni kama kidogo vision ina align, unacheki juu hizi ndo vitu mi hudu mtaani na sana du mtaa yao.
Mm-hmm. Yeah, true.
So mi na feel ni kama kuishi maisha ya purpose ni kufanya ile kitu yenye unafaa kufanya, kuweka smile kwa face ya wasee, na imenibamba hawa watu wote hawatawaisahau 2025, yani walifungwa na TDat kwa stage.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo ndo kitu inanibamba mbaya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh.
And of course, Timmy, ulikuwa umepotea kiasi from music.
Yeah. Yeah.
Maybe tuambie, is there something cooking really?
Yeah. Cheki, si tunashinda jikoni daily, so labda kama maybe hujanicheki kidogo, labda wewe ndio una bundles ama kidogo frequency imeshika mchele kidogo, lakini si umeona tuko on, msiwai tense.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Yeah. Your upcoming album?
Maya, uko rada umenikimbiza. Ndio nilitoka tu kutoa EP yangu, EP.
Mm-hmm.
EP is a mini album kwa wasio wajui, inaitwa Crocodile, iko na ngoma 7.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimeficha Council, nimeficha Kendi Keremi, nimeficha Rosary, iko na vitu mzito na the best song hapo ni Ndomi is good all the time, all the time, Ndomi is good.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wase wa check out hiyo EP na Januari manze tukienda hivi fresh tunawapiga album.
Mm-hmm.
So toka tu rada. Mimi mafano wangu kama magaldi mwa mine. So sio unapenda ma surprise.
Mm-hmm. Yeah.
Si leo umesurprisika?
Very.
Good girl.
Yeah.
Napiga watu wangu ma surprise. So wafanye tu ma following, wa follow tu hizo ma Insta na ma handles, tuko pamoja.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah. Alafu pia kwa hiyo story yenye unasema nini na nini, kuna ngoma imedrop mpya tu like a week ago
Ah, Timmy,
Mm-hmm.
inaitwa Come Vile Unakam.
Mm-hmm.
DJ hakunisetia lakini I think tutaipiga kesho. Come Vile Unakam niko featured by Big Up Saru na Trio Mio.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
7 days ago mtu wangu. Go check it out, ni ngoma hatari.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Timmy TDat, ukiangalia 2024 imekuwa mwaka yenye ukiangalia mashabiki wamekuwa wakilia sana, like we are playing a lot of Tanzanian music. Willy Paul akakuja akavimbiana kifua na Diamond. Unaweza sema aje like 2024 imekuwa, how about 2024 entertainment wise ukiangalia Kenyan music industry?
So kitu ya kwanza Wakenya vile umeona, Wakenya wanapenda mziki yao. Si umeniona hapo kwa stage.
Mm.
Si umeona vile wasee wanapenda, wanadai twende mpaka asubuhi.
Yeah.
Exactly. So watu wanapenda vitu zao. Kulikuwa tu na makosa time fulani yenye media yoga ilikuwa ina feed watu wetu vitu zingine za nje for their own benefit. For example, media ni kama parent, mafans ni kama watoi. Wewe ni Mluya, ulijuaje wewe ni Mluya? Juu uligrow kwa familia ya Kiluya. Ungekuwa tu Mluya na ukamuku kwetu kwa Wajaks, ugrow, ungekuwa wewe ni Mjaka, which means utaongea language yenye ufundishwa na Paro wako. But sasa unaona imechange because sasa social media imekam, ndio maana mafans wanaweza wanawashow oya hizo vitu new force nazo tunazipenda, lakini si kuliko zetu, unanipata? Na sasa ni era fiti. Naona vitu zinaendelea kuchange. Leo ukiangalia ma Instagram hakuna msanii ako home, mpaka wa zilizopendwa, mpaka wa zamani, mpaka wa everybody wako nje. Alafu ukiona vitu kama hizi pia zina motivate wasee. Orezo hapa wa MTH ako na TV yake platform moja. Haya, amewapatia mtu wao wa mtaani, umeona wamependa. So na feel tuko kwa direction poa na watu washa prove wanataka vitu zao. Si ati sisi hatupendi watu wa nje, tunapenda tu competition iwekwe kwa ground field yenye iko the same, alafu sasa tupambane juu si ni wadope buda. East Africa si unajua Nairobi ni New York.
Wengi watajiuliza sana, you are an international artist. Wewe ni mtu ambao umebeba Kenyan music for a certain time before our Arbantone music wajaingia market. So wengi watajiuliza like why did you not choose to kuvuka mwaka na kina Raila Odinga, kina Kalonzo Musyoka, kina Uhuru Kenyatta, ukachoose Peter Salasya Kalerwa wa Mumias East?
Sababu kitu ya kwanza bana, walisema jo kwanza huu ni kama kibronje. Kitu ya kwanza siku ya phone ilimche, so, tuna connect na vitu mingi. Ya kwanza walisema tunafanana, lakini nikachekia fanani na mimi. Anafanana Gods Must Be Crazy. Sawa. Ya pili, history yake ni kama yangu, ametoka kwa humble background, unajua, amehustle nini na nini alafu akakaa juu. Haya, pia mimi nimehustle njia yangu. So yeye ni king area yake, mimi ni king area yangu. Yeye ukicheki anakuanga msee true. Sawa, ukiangalia vizuri kuna vile yeye represent ground vile iko. Sasa buda, kungekuwa na mheshimiwa mwingine hapa hivi, tungehitaji security moja bigi ya kuzuia watu juu wanaitisha do. Hawa si sasa hawaitishi do kwa nini? Wamepewa kitu moja bigi kuliko do, na ni nini hiyo? Ni hope. Juu anaona niga mtaani ako daily, ana nini na watu, unajua. So pia mimi unajua kama msanii nategemea mafans. Siwezi taka kwenda kukaa na watu wenyewe nitasalimiwa next. Sijui kwa unanipata. Pia mimi CV yangu lazima ikuwe clean. Si ati hakuna wenye amepiga, but ukienda na nini, hao watu ndio wameniandika job. Wangekuwa wamenikasirikia hata singeingia kwa hii gari. Huyu msee angeniambia mwekeni kwa Probox ajitoe hapa. Lakini hao vile wamefurahi, hao ndo maboss. Na pia hao, so unacheki tuko na one thing in common. Hao ni mabosi wake, hao ni mabosi wangu. Akiwa true na mimi niko true, inakuwa rahisi. Sitaki kukaa na watu ambao hapo mbele inakuwa tena huyu msee inabidi tumsalimie msee. Unaipata?
For a certain while Timmy Tdat amepotea kwa industry jinsi ambavyo mwenzangu wa Salasya TV amesema, but now your music keep on rocking, music ina run down the generation. Ni kipi ambacho unaweza sema like is the difference when it comes to conducting writing music in between you, your generation and Arbantone music? Kama unapata like wale wanaandika the current music inasahaulika haraka, lakini your music imebaki ina rock na ina rock hadi leo. Ukiperform stage watu bado wanakukumbuka each and every line kwa kila song.
Manze nafurahi sana, asante sana kwa hiyo swali. So kitu ya kwanza, siwezi chukua glory yote, nda give glory kwa God. Juu sometime pia hauwezi jua ni nini, jua kunaga formula ya kutengeneza hit. So saa zingine mshukuru tu Mungu vile ana program mind yangu na vile nafikiria. Juu hata kuchagua beat ni talent, kuchagua beat noma nini. So kitu ya kwanza, longevity inataka originality. The more uko authentic, the more ni ngumu kukutoka. Tulianza kusikiza rumba kwa mababu zetu, lakini tujawahi wacha kusikia. Juu hao wasee na hata zingine hatuelewi lugha zao. Kwa nini? Wako so authentic, wako so original na hawakopi. Ukisikia Iromo so original, ukisikia Adhiambo so original, ukisikia inaitwaje Kasayole nimeimba kuhusu mtaani, si kitambo. Aya, DJ kunichezea si kitambo, but ni sawa. So unapata naimba vitu zenye wewe uta connect nayo, alafu vile nitaiweka tofauti ikuwe different, because kila siku masikio inataka kitu tofauti. Now another thing also, kuna wave yu kuja, kuna wave ya reggae, kuna wave ya dancehall, kumekuwa na wave ya gengeton. So ukitaka kustay sana, huwezi wacha wave, huwezi ingia kwa wave. Juu wave ikiisha inaisha na wewe. But when you stay true to yourself, watu wako na wewe bumper to bumper. Na watu kuangalia, ukianza kuingia huko wanasemaga huwa ashaisha. Anataka hiyo for relevance nini na nini. Saa zingine unaweza kuwa na temptation, wave ni heavy kama ya gengeton ilikuwa very heavy. Mtu anaweza feel ni kama hii kitu inaniweka nje. Hata kuna wase wanakuambia, "Hey, buda, vile hii kitu imekuja utaweza kweli?" But ukistay true to yourself, unasikia tumezipiga zote hapo na watu wako back to back, back to back. So when you stay true to yourself na unajua kitu unadu, Utaendelea kubamba wasee na tunaendelea kudu kenye tunadu. Sasa hii ni kimchezo. Jana nilikuwa nabonga na msee, ni miaka 10 bana jo. Nimekaa jo kwa hii, na hiyo miaka 10 ni after nimetokea. Sasa miaka zile nilikuwa na hustle hata mjui nikipiga chini ya maji. Sasa hii ndo kitu Mungu amenipatia, hiyo ni reason nyingine. Siwezi nikaisare. This is my purpose. Sina purpose ingine kwa life. Exactly. Sawa.
Yeah.
Yeah. So this is my job, this is my purpose. So hakuna kuisha anytime soon. Yeah.
Speaking of 10 years in the industry, mafans wako wanaweza expect a very big show ya celebrate 10 years kwa industry because you are one of the Kenyan artists wenye wamebeba hii music industry kwa mabega yao. Wengi wanaweza sema like we want Timmy Tdat alete ile show ya celebrate na pia bado waendelee kukuona sana, ama bado utacheza low kwa sababu wewe ni msee mwenye unaonekana na music na sio a lot of clout chasing.
Thank you so much. So kenye naweza nikasema nilikuwa nimemjibu mafans wangu mimi na watreat kama magalde mine. Sawa, surprises. So wananifollow pale ni anastukia kama vile na kama imedrop, nini EP imedrop, album imedrop na tunaendelea kufanya mamambo. Hata poster ya hisho leo mliona leo leo na imechrome na imededi. Sijui kuna ni get live ya TV leo tumeiona leo leo na watu wako rada, si ndio? Noma mzee.
Yeah.
Yeah.
And of course, at Timmy Tdat, there are some of the challenges that you encounter and also positive and negative comments pale.
Yeah. Yeah.
How do you come up with something to deal with them?
So siku ya kwanza ilikuwa ni ngumu, but sasa unajua nilikamkulana. Unajua kama kila mtu anakupraise kuna kitu moja noma. Kama hakuna, mi husema hivi, nikitoa ngoma na sijapatana na comment mbaya ama nikiweka post na sijapata mtu tu fulani ametoa haijafikia mahali fulani juu, kama wote wana support inamaanisha imefika tu kwa watu wako wenye wanakupenda. Na kuna mwenye atabonga hivyo na si ati akupendi. Anakupenda ni vile ako tu na maishu imemkatia. So difference ya huo mtu na mimi ni hizo bundles ama wifi. Siwezi ng'ang'ana na yeye. Purpose yangu ni kufanya watu wa smile. Ule ametoka huko na hasira na cheki mimi niko poa, labda inamjamisha. Kuna comment ukiangalia mimi naweza, kuna msali sema wewe kwenda nini na nini, nikamshoniaje, weka namba hapa nikutumie kitu. Akaweka namba. So unacheki sasa hiyo ni mtu, watu wana go through vitu mob.
Yeah.
So mimi kama mtu amepewa purpose na reason na Mungu ya kukeep watu happy, sina any reason ya kukasirika mtu wangu. Wakijam mimi na hold pole pole na tunaendelea, ni watu wangu. Juu kama si mtu wangu ange block, ange comment, ange focus na vitu zingine. But huo ni fan amekupenda. Kuna mtu yusema look, ni kitu mbaya sana mtu akiulizwa unajua Timmy aseme simjui ama sijali. Afadhali mtu aseme simpendi namchukia ama nampenda sana, umemuimpact emotionally, and that's what I do, man. Yeah.
Yeah. And of course, tukiingia kwa personal life kidogo, Timmy Tdat ya wa.
Hey.
Mutu wako ni nani?
Sasa mbona unataka kwani mbona unataka tena kwanza
Atufichulie siri jameni. And it is fine man, hauna mtu. Tuambie.
Acha ndakutext.
Labda pia ningeweza kusema kwamba ukiangalia the main theme ya event ya Mheshimiwa Peter Salasya amesema there will be no abduction. Wewe ukiwa mwanamuziki you have a greater influence in the Republic of Kenya. Unaweza kuzungumzia vipi labda swala la serikali kuweza kusimama imara na kusema kwamba hawatakuwa wanaendelea na abduction kwa sababu vijana wengi wanashikwa, wanapelekwa ndani, hatujui whereabouts zako. Wewe kama a very talented musician mwenye uko na great influence kwa Republic of Kenya, you are just your message to this abduction issue yenye inaendelea hapa Kenya sasa hii.
And also to add on that, Timmy Tdat, we had some couple of cases about femicide.
Yeah. Yeah.
Also to add on his question, maybe utazijibu zote pamoja.
Yeah. Okay, so nitaanza na abduction manze. So first of all, number one, hakuna mtu mwenye anafaa kufanyiwa kitu kama hiyo na ni kitu mbaya sana. Sawa? Inakatisia mimi mwenyewe inaniuma vibaya sana sababu wase wenye wanachukuliwa sana sana ni marika za mine, ni mafans wangu, ndio watu wenye watakama wanijenge. Alafu utapata ni watu pia wametoka kwa background kama yangu, unanipata? So first of all na condemn haibambi na gava inafaa ichunguze fiti, iangalie manze vile inafaa ikue, sababu ni hao tunaotegemea. Ikiwashinda inamaanisha sisi basi hatuwezi, unaona, sababu government inafaa itengeneze environment fiti ya watu kufanya kazi yao, si ati tena unaingiza njeve unafanya nini na nini. Watu wanaendelea kuprotest tena wanaendelea kushikwa bana. Mimi naomba tu gava iangalie fiti watu wa exercise democratic right yao fiti na abduction manze stop tafadhali, ama ndajoin watu kwa street bana.
Yeah.
Mbaya kama ni mbaya mbaya.
Buda, kama ni mbaya ni mbaya jo, kama ni mbaya ni mbaya.
Kaende, kaende.
Labda kwa swala la femicide vile ambavyo
Yeah.
Kwa femicide nayo sasa manze jo, mi ushindo wasio nafikiriaje because bila magaldem hatuwezi. Sawa?
Unacheki, first of all, magaldem huko kama maflowers. Si wenyewe tuwezi toa mavideo bila magaldem. Pale hivyo nikipanda stage, wanaume ni madem ndo napiga nduru bana.
Yeah.
Unaona, na maniga wengi wamekama hapa sababu ya magaldem. Magaldem ndo wametupea life. Sawa. Ile kitu yenye inakatia sana ni msee kuchorea vile anaweza chukua life ya mdem. Hiyo pia inakatia, na hiyo pia inaweza saidia government, inaweza ikatusaidia tafadhali. But also before gava come through, prevention is better than cure. Mademu wetu manzejo, ningependa sana tukue tu careful bana, si ndio? Usiende kumeet mzee kwa siku ya faa, unaweza kumeet area private, hata kama una mtrust design gani. Kuna wase wanapiga ma rituals, kuna wase sijui wanataka kudu nini, kuna wase wanataka kukuibia. Si tunawapenda sana na vitu zimebadilika na mmeziona. Hata kama ni ubao, vumilieni bana. Na hapo sasa ndio inabidi serikali ingie tu empower madem, kama tunapiga matona za madem, kama tunapiga mamodeling kama hizi, kama tunawasensitize about future vile inakaa na vile kunafaa kuende na kukosa kutegemea wase wengine. I feel like itakuwa iko poa. Mademu wetu wako irada, gava tafadhali mtusaidie. Na wale wenye wako fiti, tuendelee hivyo hivyo, maactivists manze jo mnadu job poa.
Yeah.
Labda tu kwa kumalizia, najua kwamba umetoka stage na unahitaji kupumzika kabla tena hauja turn up the next day. Kwa niaba ya Peter Salasya au Mumias East, ningeweza kuuliza kwamba labda jinsi ambavyo mwenzangu wa Salasya TV alikuwa ameuliza, umepotea sana na watu bado wanautambua mziki wako. What are we expecting 2025, kile ambacho hatujaona 2024, kwa sababu wewe ni mtu ambaye like you are unignored, hakuna mtu ambaye anaweza labda ignore mziki wako. What should the fans expect 2025 from Timmy Tdat?
Mtu wangu, wewe ni best yangu na uko excited. Hii ni swali inarudia mara ya tatu but iko tu sawa. Au sio? Unacheki mafans wangu mimi treat kama magaldem. Magaldem wanapenda surprise. You become unattractive when they know how you think. Si ndio? Check vile wamechrome na bado wamedunga hapa nini. Hata check vile yule ana smile. Na hata si perform. Unajua? Na mimi napenda hiyo. So hata ajui ni nini nitadu next. So mimi yani ni kufollow tu, yani wasee wajue ni aje. Karada na Insta yangu, karada na Twitter yangu, karada na X, karada na TikTok. Na tuendelea kuchafua. Au sio?
Yeah.
Yeah.
And of course, Timmy, yeah, as we wrap it up, ambia Mhesh something. He's here. Face him, mwambie kitu. Yeah.
Hapo sawa. Sasa manze, Mhesh, kitu ya kwanza, buda, we ni best yangu, we ni boy wangu. Na ile kitu ilinibamba sana, Mhesh tumepatana naye kwa club kama mbili tatu, sijui kana choma, akaniambia ameniongeza mabonga points kadhaa nikiwa area fulani. Alafu pia kitu ilini move kidogo, Mhesh alinichapia bana, unajua timu ya Sheikh mko perform Egerton bana, kama bado mimi nasoma. Unanipata?
Oh, wow.
Alafu sasa unachekisa vile tunaparambulate pamoja. Hiyo inaniprove ya kwanza longevity yangu na uzito wa mind, and then humility yake kukam kui appreciate tu, hiyo imetosha because yeye ni msee anajua mali ametoka ni noma, kufika hapa ni noma. So ikitoka kwake kuna vile ina sound different, na sometimes we just need that to keep on keeping on. Vile unaelewa kuna wasee wako na noma, wanakupiga vita, wanabonga mbaya, but kitu kama hiyo kitokea kwa Mhesh unasikia fiti. The other thing also, congratulations kwa kudu kitu kama hii. Sa kama sahii kuna waheshimiwa wengi sana jo, watoto wana bubble, wanafanya nini, watu wanasikia fiti, watu wana pop mavitu, lakini ako na wasee wenye jo waliamka ngware, wanaenda kupiga kura. Inakuprove ya umse hajabeba hawa wasee kama voters vile wasee wengine wamewabeba, amewabeba kama wasee wake. Unajua hajawabeba kama numbers 1 2 3 pale ni 20,000 votes nini, amebeba cheki vile amedosia ndaye, wasee wengine watakimbizwa security nini, alafu tunafanya vitu kama hizi. Hiyo inanibamba mbaya sana, so namshow congratulations. Sitaki kuendelea kuongeza maji kwenye tembo, atajidu. Alafu pia napenda sana Mhesh ameelewa. Hii ni congratulation nyingine because anajua ground ndio hii, ndio ground.
Yeah.
Kuna sauti nyingine ya ground. Sasa hii ground ishasema, kwa hivyo ako na Mwakenya. Sasa ile kitu inahappen hapa ni Mhesh amelearn area yake, anajua fiti nini na nini na ana play mambo yake fiti. Kenye ningependa tu kusema ni kukuombea Jaja akuprotect, juu ni wale waseudu vitu poa ndo waga wanaanza kukimbizwa nini na nini. Kabla ni forget, Mhesh huko Jamaica tunasemaga Mhesh ni mtu tunaweza mdescribe kama mtu ako up to the time. Ako up to the time in that saini time ya social media. Leo mimi mwenyewe ameni challenge, mimi sijaiweka show yangu live Kama hata hii ningejua ningeweka live Abdi bana jo. Hii tungeweka live kwa Timmy Tdat pale na ikue, lakini tumechapana na live bana, tunawatch nini, hakuna mseme kitu kaa hiyo. Ayo ukimcheki amechangamka pale kwa social media nini and stuff. Kabla wale wengine waamke, tutakuwa sasa tuko kwa senator ama tuko kwa governor, si tumesonga. So yani maisha kwa up to the time, kwa ground unachikia na dufuta na du, kwa mtandao na dufuta na du, kwa pale kwa ofisi anatu represent. Ndio maana mimi mwenyewe tumekaa hapa na tuna celebrate. Hii sasa ndio celebration yetu 25 iko fresh. Nikiendelea kusifu Mhesh nitamaliza vidole zote za mkono na za mguu, nianze na zake. Kitu naweza nikasema ni Mhesh tano tena.
Sasa labda tukimalizia Timmy Tdat, naweza sema labda kutokana na ukaribu wako na Peter Kalerwa wa Salasya, na najua wewe unajuana na
Usiulize swali hiyo, swali itaniletea shida.
yes, najua wengi sana labda wanakutambua wanasiasa na wasio wanasiasa, na kutokana na influence yako mingi sana, unaweza ukasema labda in future can we see Timmy Tdat joining politics to change directly the lives of million youth, kwa sababu wewe umetokea mtaa wa Kayole na ni wewe kijana umetoka chini hadi hapa mahali penye uko, una mpango wa kujoin future politics in future?
So sikuwa na hiyo mpango, wase wanasukuma though. Position naweza taka kuchukua ni make tu dofiti na nitumie influence yangu poa kushape vile kuko. Mi sina domob. Umsa amenishinda na maganja tuseme ukweli, lakini uzito niko nayo, najua nikikam kwa wale wase wananipenda na wanajua ukweli yangu na msem real na mali nimetoka. Nikikam najua nimeweka input fulani yenye huwezi uka quantify. So mimi naweza taka ifike place sikuji tu kusupport na performance yangu na image, nataka pia mi nawekelea. For example, hiyo next nyingine kuna competitor amekuja, sijui anakimbiza huyu msee nini na nini, na tunajua huu ndo msee ako right, atasaidia wasee hivi, because last year salidu haikuwa big hivi, next year atadu, inamaanisha itakuwa bigger and better. So huyu ndo msee unamsupport juu unajua anaifanya roho safi na itaendelea, itakuwa big, itakuwa big, na hata wewe pia una feel kama umeserve purpose yako. So singetaka sana kukua kwa frontline, nitoke area yangu ya usanii, ningependa nikisupport na support na area yangu ya usanii, na pia si tu kwa image na mziki, naingia kwa mbosho, naambia mesho ya bana, usiogope, cheki, chukua chopa hapo, ingia bonga na hao wasee, rudi mtaani, mi nitasikia poa juu najua we are doing it for a better cause. Si ati akipata nianze kunipiga dozi, ni juu akiokolea madha mmoja hapa ameokolea society mzima. Si unajua kusaidia mde mmoja ni society mzima, ndio hivyo sasa.
Umetoka kwa electric performance, labda tukimalizia tu ujumbe wako wa mwisho kabla hauja kuja rasmi tena tarehe 1 mchana sasa, kwa sababu umeingia usiku ukamaliza tena unaingia mchana, labda your one message to Mumias East and the whole of Republic of Kenya youth, wale ambao wanakutazama na wanakufuatilia, kabla hatujaachana, tafadhali Timmy Tdat.
Ndakuyanza, ndakuyanza, ndakuyanza muno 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 muno, na napenda sana vile mnanisupport bana, na tuendelee hivyo hivyo. Waluya ni one of the realest people, Waluya ni one of the people wenye pia wako talented sana sana kwa football, tukienda pia kwa rugby, so tunategemea wazee Waluya. Na kimimi kitu ujumbe tena ningeweka, wasijaribu kuweka billboard ya noodles hapa Kakamega. Billboard ya noodles na spaghetti sitaki kuona.
Wa post ya ugali.
Ugali tena ya red.
Na Mosheveve.
Yeah. No. Inaitwaje hii ya muhogo yenye unavuruta unakata. Tafadhali. But all in all, watu wangu mazee wa Mumias East, ndahuyanza muno. That is it.
Thank you so much for your time.
Shukran sana Timmy Tdat, hadi mchana tarehe 1 2025. We are expecting more than electric performance from you because you are the king of dancehall music in Kenya.
Au sio? Sasa check, oh, check, check.
Shukran sana.